Haya, sasa kama una watch hii, ensure umesubscribe to
the YouTube channel and so you subscribe.
It's Martin Dean Kenya and welcome back to this top channel. Just in case we ni mgeni, consider subscribing. Leo niko maeneo fulani hapa, nimefika base ndani kabisa kutafuta kijana mrefu ambaye amepotea sana. Tunataka kupiga naye story, anaitwa Comradesflavour aka BMS. Heshima kwako. So guys, tutakuwa tunapiga naye story kidogo, atuambie amepotelea wapi, currently anatupatia nini, kazi anapiga pale. Wacha tusalimie alafu tuendelee. Big man, vipi vipi?
Poa poa.
Hey, uko fiti eh?
Niko fiti.
Naona hii siasa imekupeleka vizuri.
Siasa na sikuvai. But so far so good.
So far so good.
Yeah.
Life iko aje lakini?
Life iko fine. Kazi tunapiga, unaona for yourself.
Umebadilisha jina ama bado ni Big MS?
Ni BMS, Big Man Stevo forever.
Forever. Hey, tumepoteleana by the way.
Eh, si jina ya kubahatisha. Ah, nikuwa busy.
Karibu 2 months.
That shows that you are busy and I'm busy. And that's what we love.
But I have not been busy, right?
You've been idling wewe.
For me, I've been not really idling. I've been busy, but as in sikuwa online, but chini ya maji.
Oh, mi nimekuwa busy actually doing content daily. Hadi time ya kuvote una vote, una sanitize watu wawili kwa line, tunaendelea na kazi.
Otherwise, life, like how is life taking you since to like after kuonekana like how has been life since tumekuwa na election? Life imekuwaje?
Life iko nzuri. Life is constant and we are blessed and we thank God for the gift of life and we forever appreciate. Siwezi complain na tunaendelea na kazi. So long as you are seeing content, it shows that we are blessed and we are working hard just to maintain and deliver our promises to Kenyans of educating, entertaining and empowering them. Yeah.
Currently you are at 195K, 190, 195K subscribers.
Yeah.
Pole pole lakini mbio.
Tunasonga. Si umekuwa na mimi field? Hiyo ndio hujawaambia.
Aye, nimechoka.
I tell these people, si nilikwambia nakula one meal a day ndio to entertain watu. Hey.
Na hata si 5 star, chini ya maji tu.
The whole point ni unaona hii kazi inakuanga demanding. Hadi kuna day nilimiss kuweka content. Kuna hata watu wanakutusi but hawajui.
Wanakutusi juu ya content hujaweka.
Si unajua wamezoea hii ni kama TV. TV unajua kuna the Citizen should be offline because hakuna content. So we are there and unajua Comradesflavour is a big family with big people and loyalties. So I have to ensure I keep to pace. So inabidi nifanye, nifanye, nifanye. Saizi si unaona team nyuma ina edit nini nini. Tunapiga kazi, tutoke hivi, tuko na two videos to edit na ni za kesho.
Naiona pale.
Tena kesho kuamka nini tena team. Saa zingine tunamalizanga kushoot at midnight. Yeah.
Eish. Na nikikuuliza, like people outside there, ukiona watu some of your fellow content creators, they do introduce like their cameraman, like yani watu wanakuwa the people that are surrounding, like their, let me say, their team, yeah?
Their team.
Why haven't you done since maybe we saw you from the first day?
My team is known. But sa lazima wakujange tu kwa video daily. Sasa cameraman akikuja daily nani atashoot?
Si anakuja tu siku moja anasema tu niaje niaje.
He's known, he's known. Ni wewe hujui. My team is known. I don't think hakuna mtu ajui. If you are my loyal fan, then they are known. It's only that during sanitization tumefanya kitu inaitwa specialization na distribution of duty. Ama duty allocation. So ikifika time ya mtu ni time, time ya kusanitize ni time ya editing unioni. Mbona usemi time ya kuedit sioni Big Man Stevo hapo, naona tena watu wengine. Ni specialization. And then learn your part, do your part.
Kabisa.
Utaprosper tu.
Maybe the worst challenge maybe yenye imekuwa ukipitia since tuseme time ya kura, huko na upload daily, right?
Hiyo ndo time nili-upload.
Kuna time. Kuna siku ku upload, I think.
Ni siku moja tu. Their announcement of result. But I still had videos, but niliwaeka to give at least nation time to concentrate on the announcement.
Oh.
Then the following day nikarudi. Sijai miss ku upload for 2 days. The only 2 days naweza miss ni weekends. Nikisoma moods, Saturday and Sunday.
Saturday na Sunday ama Monday.
'Cause Monday siku hizi na upload. Kwa saa zingine maybe unataka pia family time, unataka kuchill hapo na people you love, your immediate people, chukua advice then there. Unajua upigangi tu content with no sense of direction. Lazima pia muassemble as a team, mseme, unaona, how do we maintain hii kitu for the next 10 years? How do we ensure we are still relevant? How do we ensure these views are still constant? So those are things that we sometimes spare a day na tunaifanya.
True. By the way, nafikisha habari kutoka kwa Miss Trudy. Miss Trudy ule ulisema that she will be the first person you will invite in your wedding. Do you remember saying such kind of thing?
Nimesahau.
Ukumbuki kuna interview ulifanya na kijana Mboya. Sijui kama unaikumbuka.
Nakumbuka hiyo interview anyway, but unajua as time goes by, mtu sahau, mtu change, mtu fanya nini and you let things go. Yeah.
Alisema hii harusi atakuja na mioto, bora umtumie invite.
Let's hope. Unajua I was to wed and then things went haywire, ndio maana nasema I hope so. So when things went haywire, sitaki kufocus sana mambo ya mapenzi, nimeweka kwa lungs, nikikohoa inatoka. Saizi acha nishughulikie mapenzi za watu wengine, yangu imenishinda huko.
Yako imekushinda. Ukiongea tu hiyo story ya mapenzi, eh? Tukirudi nyuma kidogo, there is a video I saw, like watu walikuwa wanauliza Big Man Stevo ako aje, like hata kuna mtu alikuja inbox yangu. Currently ako nini inaitwaje huku kwa ako Saudi. Aliniuliza inbox, I wish ningekuwa na simu hapa nikuonyeshe the phone I used on WhatsApp. Aliuliza Big Man Stevo kwani waliachana na triplets? Nikamwambia sasa mi sijui. Mi niliwaacha, nilifanya kibarua yangu na nikaachia hapo.
Hiyo ni inbox ya Instagram ama ya YouTube ama wapi?
WhatsApp.
Na si yangu, naweza niuliza pia Instagram ningemjibu tu right. Mbona anaenda hivi vichochoro kuulizia?
Mi nilimwambia mi nilimaliza kibarua. So tukirudi tu hapo kidogo, warembo walipost juzi video wakasema that we are not dating, eh? Currently us and Big Man Stevo hatuko pamoja. Maybe what was clicking in their minds, ama wewe kwa upande wako kukoaje?
Kama alisema hivyo, unajua siwezi force issues ati tuko pamoja. So ni hivyo, hatuko pamoja.
Na tukaongea nao, niliwapigia simu wakaniambia we saw him posting a certain lady pale kwa community wapi wapi, that's the reason as to why sisi tuliamua tuseme hatu date.
Si basi.
Sasa nikawauliza huwa mnaongea? Hapo ndo hatukuelewana. Je, wacha mimi nikuulize, huwa mnaongea?
Kwanza wako serious ati they saw me posting nini kwa community?
Mrembo pale, nikawambia sasa mrembo anaposti, warembo wengi wanapostiwanga pale.
Kama ni wa, zingine sisemi kitu. Mimi huongeanga, naweza shtuka nimeongea na
Ongea tu, hiyo ndo tunataka okay.
when the right time reaches, I'll talk. Umeona nimekuwa quiet on that. But you'll be the immediate person kujua the unfolding issues. Unajua hata mimi nimekaa chini naona ati kwani mlidhani walikuwa na date ni kiki. Kuna underlying issues deep. Na naogopa nikipoke tu poof, it can kill. It can kill someone. Si physical death na staki. So there are issues heavy but staki bado ndio natulia kidogo.
So unamaanisha hutaki kuannounce that you are not together?
Not yet time, not yet time, but we are not yet together. Yeah. We are not together sahi. We are not, we are not. But reasons nini? Not yet.
So tupatie tu hata two reasons, three reasons as to why you guys are not together.
Mi watu tuliachana for one reason, sasa hata tu haziwezi kuwa. Yeah.
Okay.
Nataka two reasons na ni one, na hiyo one ndio we are yet to. When the right time reaches.
Hey, Steve, tuambie bana.
Probably. Najua mnapenda udaku but nakuanga very conservative.
Ebu, okay, just to air it, just tell us, maybe hata tupe clue as you guys amko pamoja.
No, we are not together. That is something which is there. Hiyo siwezi kukudanganya that we are together. But there were issues that came up. Niyo noise ndio inani distract. So we are not together saizi. So siwezi nini? Siwezi kuambia ati we are together. Shit happened. Na tena nili maintain. Mimi ni sanitizer guys. Like great, napendanga kitu inaitwa, how do I call it? Unajua maneno zimenipotelea all of a sudden. I always advocate for positivity.
Naona unakaa kuchanganyikiwa.
Inaitwa positivity in a relationship, and I advocate for it and sipendi toxicity.
Na I will maintain. Hata saizi ukapata kesho na date na Rihanna, Avril ama nani. However big deal they may seem, ama however sweet or nini they may be, if I don't feel comfortable in that space, I can quit anytime. Hata nikikupeleka kwa mamangu, mamangu nimepeleka wasichana wengi, sijaoa hata mmoja. 'Cause nitawapeleka ni feel mama huyu ndio hivyo. Akiwa na issue X, hata mtu ananikujia, I'm not perfect. Ukiona red flag yenye kubambi, X. Kuna time ya vitu mingi sana. Sahii, it's life, it's us against poverty, si relationship. Naweza oa hata at 60, sina haraka. But I'm allowed to sample and I can't apologize for doing that.
60. You allowed to sample.
You sample, unaona, usipate mtu mrembo, usikuwe mshamba, unapata mtu mrembo tu bab na kesho ni wedding. Wedding is a heavy thing.
Unachanua chanua.
How old are you? Ama nipatie age bracket, nataka kukupigia hesabu. Age bracket, yeah.
Me? Oh, 20, 2025.
2025. Acha nikupatie the highest hapo 2024, 24 sasa tukupatie 24. Between age 1 and age 18 you are under the umbrella of your parents, right? Probably between, ati ukimaliza kidogo, but between 19 and the age umekuwa unajaribu kufight your life as an individual, finding your space in the society na kwa corporate world, right? From 30 sana sana averagely to death, unakuanga na mtoto wa mtu. If you make a poor decision, and not if you make a poor decision, you will cry for the rest of your life. Marriage is a heavy thing. You don't just pick it. It involves a lot of things. It's not all about love or sex or desires or who can satisfy you in bed. It's all about mind na vitu mingi. And those are the things I consider. Kuna lust, kuna first impression. But it takes you like 6-7 months kuread mtu. Ama 2 months. Ukiona ni red flag, toka. Thank you.
Masomo ni mzuri.
Hizo vitu hazisomwi.
So maybe nikiuliza swali about that in the relationship, eh? Like, do you think that maybe the reason as to why maybe hao warembo waliamua ku come out, walikuwa wanasema they came out saying that because you were posting a certain lady, na pia ukafanya interview, some interviews ukasema, oh, sijui harusi inakuja, and you are saying that it's between the triplets or the lady you are, I don't know if it is the lady you are posting, I don't know, for me I don't know. What do you think?
I also don't know.
Kama hii ndio majibu nitakuwa napata, Steve.
Oh, I've told you there are heavy reason, eight reasons, reason, and you continue rotating, rotating.
Nimetafuta hiyo reason lakini amenicheza.
So the whole point, of course, there's a reason, but when the right time reaches, unajua, I don't just speak out. Plus, I don't like messing my brand. So most of the times I don't talk about my personal life because what I sell outside there is content and content alone. Anything to do with who I sleep with, whom I'm planning to sleep with, who I cheat with, who I cheated with. If I'm not okay sharing, I'm not okay. Na kuna watu wananipiga ati you should lead by example. I've never forced hata sanitization. I tell people you can faint, you can die, this thing is bad. Ukitaka 10K tukusanitize. Ukifeel ni noma, acha.
Unawacha.
The same personal life yangu, I love it being personal, but not everyone loves theirs personal. I can't follow the same script. So walifeel hivo, up to them. Yeah.
So guys coming into my inbox asking me questions, oh sijui wako pamoja, mi hiyo vitu sijui. Mi nimemaliza story. So Steve, tukitoka kwa hiyo story kidogo, eh? We've seen people like Moya David, people just coming out, wana like celebrities. You know you are a celebrity, right? And maybe kama tuseme for example Moya David came out akafungua spa yake kubwa sana, like he's just trying to show that we can make it, eh?
Yeah.
Maybe considering yourself, eh, do you think that on your side ni kila kitu tu uliamua that wacha niweke kila kitu private, ama if time comes you will do so?
Kufanya nini? Kufungua spa?
Like not kufungua, si kufungua spa, like kukuja up na something, you know, yeah.
Oh, personally, I live a very different life, but I thank all those people making moves which are good. But they're very good, important message to celebs: invest. Don't live like you'll be a celeb forever, or once you start earning, don't divert, don't lose focus like you'll be earning every day. Mark you that in the next 10 years, you have to count, you have to be somewhere. But people invest differently.
And don't have pressure. Mi naonanga pressure ya celebia, nani anafanya hivi, nani anafanya. Do what good for you. Invest where you feel best for you. Those who invest hivyo mi hupenda. Mi hushukuru when called, I appreciate. Kama ni harambee tunachanga. But it's a good move because they motivate others. People are different. People invest differently. Labda mi pia niko na shamba ya miraa huko Meru na sitaki mjue. But the whole point ni people invest differently, but invest. And a clap for those people who make such moves.
Exactly. What is that one thing, maybe one company you are willing, maybe one day, one time utakuja kuifungua?
Wewe nakuona ni you are trying to chora some things in my mind.
No, I want you to motivate us.
You want motivation. I'm the worst person for motivation. I'm only good at advice. I can only tell you things to do with love. Motivation, I can tell you invest, but invest wisely and we are good. Najua.
Unajua, unaweza sema nitafungua company ya pombe na mi mtu ako pale nje aseme naenda kufungua hiyo company ya pombe pia mimi.
That's a lost person. Kama una depend kitu nitasema ndio ufungue kampuni ya pombe, then you are not serious. For real. But how I do my things mimi, don't worry my path na nini, but invest, that's enough. Kwani lazima niwaambie nimenunua TV ya 100 inches ndio feel motivated? To me, I don't like that. Si feel comfortable, niko hivi. Yeah.
Advices. Mi nakujanga tu hapa kupewa advice. Sijai pewa hata chai.
Nakuanga boring sana. I'm the most boring person. Na nawambianga, ndo maana unaona love inanishinda. Hata mabibi zangu hupata advice hadi watoroke. But I'm comfortable hivyo. Si unafanya kitu inakubamba. Do you know kitu yenye inakubamba si kitu inanibamba. Nikipeleka demu wangu kukula mtura na wewe upeleke yako pizza, labda wangu hupenda mtura, wako hupenda pizza.
Pizza.
Yeah.
Tukitoka hapo kidogo, kuna huyu mtu anaitwa Oga Obinna. Oga Obinna alikuwa anasema kuwa that warembo wenye wamejitoboa sijui wapi wapi, those are not wife material. Like on your side, how can you react to such kind of comment?
Okay, that's his opinion.
Sijui wametoboa ni.
Life nitawaambia and I'll shock you. Life has no marking scheme. Kujua mtu ni tabia yake. Unajuanga kuna kitu inaitwa stereotyping, which is that unapata either you can judge someone by tribe, by sense of fashion, by kila kitu, and that is Africanism. Imekwanga kwa Africanism. Ni kama uniambie boy ameweka dread ama ameweka nywele sijui aje, they are not husband material. But I'll tell you, look at Jay-Z. Unaona hairstyle yake? Utamwambia nini? Kama ni relationship, siende ako kwa relationship sana. Kama ni being mature, siende ako mature sana. Unaona J. Cole? Unaona nywele yake?
Diamond.
Na unaona, yeah, so life is not all about do what makes you happy and learn to be selfish. If someone is not good with your tattoos, well and good. Kuna mtu atazipenda. Hatuna marking scheme. Hata yeye anaweza kuwa is neat, well groomed. Si unaona mapenzi pia imemshinda. So ni hivyo. Sasa usiku unachukuanga tu advice tu vile zinakuja.
Tukimalizia, kuna claim nimekumbuka tu saa hii ukiniexplainia. Kuna claims nilikuwa naziona pale. Kuna video nilifanya, and people were saying that like you and your group, like kuna wakina Page, kuna wakina Tinder Girl, kuna wakina nani, wakina Matu, hiyo group yote mlikuwa nayo. Kuna huyu mrembo anaitwa Page kuna claims that you guys were dating. I don't know if you heard of that.
Ati dating or dating size ama dating kitambo ama we are planning to date.
You were. Sijui kama ulisikia.
Mimi I wish. Maybe we were dating. Unajua siku hizi mingi social media sinanga shida. Which year?
I don't know.
We were dating January this year.
Kuna
Usisumbukane social media na claims.
it was a claim and you were just to ask you maybe ilikufikia na how was your reaction. Kuna tu comments obvious uliziona wakisema hivyo.
Wapi? Comrades Flavour niko na highest comments, sijaona hiyo.
Hujawahi ona tangu uanze kufanya naye kazi?
Ningekuwa nafanya na hii kazi sahi tena.
Hata kuna interview nilifanya na Tinder Girl. People was kuna I think nita screenshot nikutumie.
People are saying we were dating with Pesh. Tukadate wapi? All my exes are known in the public domain. All my exes are known.
Ni wangapi hivi?
Good number, good number. Ni wengi sana range.
Range.
Ni wengi kuliko miaka yako squared.
Hiyo ni uongo bana.
But the whole truth ni, okay, anyone is allowed to claim anything depending na intentions zake, but mi hukubali anything. Nakuanga too tired for negative energy. Tusonge. Kwani hupigwi claim?
Ziko.
Si ni hivyo?
Wengine wanasema nataka sijui.
Unajua kama mtu ako satisfied kufeel ati tulikuwa tuna date, then wow, we were dating, ndio sasa aseme nilikuambia, then nibambike ati yeah, you are right.
What are your plans?
With?
Like what are your plans on Comrades Flavour Show? Like what level do you want maybe in the coming 2-1 year utakuwa umeifikisha?
Mi nataka tu kureach huge number of people, touch lives, educate as many as possible, and that is just my plan. Ibaki tu hivyo for the next 60 years, then tuta retire with my team.
60 years.
Yeah.
Na hiyo 60 years unaipenda. Kila interview nikikuja anasemanga hata kama ni kuoa nitaoa 60 60. Kwani bro uko serious na hii 60 ama tu ni kitu umeshika 60?
Si, mi si jokingi, but siongeangi mingi, mi huacha vitu they sell themselves. If you doubt, if you don't doubt, ni hivyo tu.
So guys, tumekuwa tukipiga story pale na Big Man Stevo. Anasema yeye na warembo kuna mwisho. Alafu amesema reasons atampea baadaye. Nimejaribu kucheza na akili nione kama atanipea reason na aropoke aseme wapi. Amekwama tu hapo. So for this moment you are saying maybe Steve, your last message to these fans watching you.
It's never that serious. Don't take life too personal. Hustle. The most important thing is your life. Whether you're a hater or a lover, whether you judge a celeb based on what they say, these celebs can cheat you and mislead you. Live your life with your own script. Let nobody tell you anything. Don't wait for me to come and motivate you. I'm very poor at that. Just work hard as an ordinary Kenyan. There's no shortcut to life.
If you want to give up, just give up.
Pia ni hivyo. Pia si lazima. Unaweza work hard mbinguni. Si lazima. Ukiona hapa imekushinda, unaweza tegea after death. Maybe it's your time.
Guys, this guy here is overworking. By then nimetoka kushoot manze, wametoka kushoot huko hivyo, mimi niko tu hapo na ngoja. Nimechoka, nimechoka. Hadi namuuliza Steve usikii njaa, ananiambia hii ndio sasa kazi nafanya. So alikula lunch mpaka saa hii anasema atalala kesho. Atalala tu. So wenye mko hapo nje mnakaa oh sijui nini, sijui oh sijui nategemea betting, mko na shida bana.
Na wengine pia wataomoka na betting, huwezi sema. Life haina marking scheme, guys.
Kuna wengi wameomoka na betting.
I'll maintain. I will never discourage anyone to do something. Ni kama udiscourage mtu anaiba na akakuwa mwizi na ata succeed, and you with your straight ways utafail.
Ai bro, mi huwezi ni advice ni bet bana. Kubet, nilibet nikapoteza pesa sitairudi huko.
Hiyo ni wewe. And I have friends wenye wamenunua Range Rover na kubet.
So niendelee tu.
Sijasema, mi nimekwambia life has no marking scheme. Do what works for you. Santi.
Anyway guys, for this moment we are saying goodbye till next time. Bye.